Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko buheri wa afya njema. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kinaendelea hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na ripoti kwa bondia yote ambaye ameweza kujitokeza kwenda pale Masaki gym ambako anafanyia mazoezi Hassan Mwakinyo kwa ajili ya kwenda kupiga sparring, na wakawa wanauliza ni nani ambaye mpaka hivi sasa ameshaenda katika viwanja vile vya Hassan Mwakinyo na nini ambacho kiliweza kutokea, na mabondia ambao awali walikuwa wamepewa sana upato wa kwenda kupambana naye ni alikuwa Mfaume Mfaume, lakini pia alikuwa na Twaha Kiduku, na tukashuhudia pia mabondia wengine wakajitokeza kama vile Pius Mpenda, naye akataka kwenda kupigana na Hassan Mwakinyo. Tena Mpenda alisema kwamba yuko tayari kwenda kupigana naye bure bila kiasi chochote kile cha pesa kutokana na masharti ambayo alikuwa ameweka Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye interview mbalimbali na waandishi wa habari aliweza kuweka wazi kwamba amesikia kwamba kuna mabondia wanataka kwenda kupigana naye, na amesema kwamba yeye yuko tayari kupigana na mabondia hao, lakini katika sharti la kucheza sparring, kwa sababu anasema kwenye ulingo ili aweze kucheza nao lazima waweze kufika hadhi ya kiwango ambacho yuko nacho yeye Hassan Mwakinyo kwa sasa. Kwa hiyo anasema kwamba mabondia wa Tanzania bado wako chini sana hasa hasa katika viwango vyao, na endapo watakuwa wameingia kwenye renki zake, yeye yuko tayari kupigana nao ulingoni. Lakini kwa sasa kwa sababu bado hawaja qualify vigezo vya kuweza kupigana na Hassan Mwakinyo, akawa amewakaribisha kwenda kucheza sparring ambayo itahusisha waandishi wa habari, lakini pia kama watahitaji pesa, yeye yuko tayari kwa ajili ya kuwalipa kila raundi 500,000 kwa bondia yote ambaye atakuwa tayari kwenda kucheza naye. Na mchezo huu amesema kwamba utakuwa na jumla ya raundi 10. Kwa hiyo ukifuzu kuweza kupigana raundi 10 na Hassan Mwakinyo, basi ni dhahiri shahiri kwamba utakuwa umeondoka na kitita cha shilingi milioni 5. Kwa hiyo sasa baada ya kutoa ofa hiyo kusema kwamba kama kuna bondia yoyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kucheza sparring waende pale Masaki, sehemu ambayo ameelekeza yeye yuko pale. Mpaka hivi sasa hakuna bondia yoyote ambaye ameweza kujitokeza kwenda kwenye vile viwanja, licha ya kuweza kusikia tambo za mabondia mbalimbali wakitaka kucheza na Hassan Mwakinyo, na wengi wanafika mbali wanasema kwamba Hassan Mwakinyo inaonekana anaweka hivi vigezo kwa sababu hajiwezi na anaogopa kuweza kupata matokeo mabaya kama watapata nafasi ya kuweza kupanda naye ulingoni. Nikukumbushe tu tulianza kwa Mfaume Mfaume. Mfaume Mfaume yeye alisema kwamba kupigana na Hassan Mwakinyo yuko tayari muda wote na saa yote, kwa sababu anaamini Hassan Mwakinyo hana uwezo wowote wa kuweza kufanya vizuri kwa sasa, hasa hasa kwenye ulingo, nazungumzia ngumi za kulipwa. Na akasema kwamba kama Hassan Mwakinyo yuko tayari basi atoe kauli ambayo mapromota watajitokeza ili waweze kuandaa pambano ambalo litakuwa linamhusisha yeye Mfaume Mfaume na Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo akawa amemjibu akasema kwamba kama yuko tayari basi aweze kumfuata pale Masaki kwenye gym ambayo anafanyia mazoezi wakapiga sparring. Mambo yakawa mengi sana mtandaoni huko, watu wakawa wanasema itakuwaje na nini, na Hassan Mwakinyo akafika mbali akasema kwamba kama wao ni wanaume kweli, hao wanaume waweze kumfuata pale wakacheza sparring, na kama hawataweza kujitokeza basi wao ni wanawake. Kwa hiyo kauli ile ikawa kubwa na tukamshuhudia Pius Mpenda naye akajitokeza akasema kwamba Hassan Mwakinyo ametumia lugha mbaya kwa ajili ya kuwaita mabondia wengine wanawake. Kwa hiyo Pius Mpenda kwa upande wake akasema kwamba yuko tayari kupigana na Hassan Mwakinyo kwa sababu ana vigezo vyote vya kuweza kupigana naye. Aliweza kuzungumzia mambo ya uzito, lakini pia aliweza kuzungumzia hadhi ya nyota ambayo kwa sasa yuko nayo, akaona wazi kwamba ana uwezo wa kupigana naye, lakini naye kwenye sparring hajajitokeza mpaka hivi sasa. Lakini pia watu wakawa wanataka kumuona Hassan Mwakinyo akicheza sparring na Twaha Kiduku, na moja kati ya interview ambazo amezifanya Hassan Mwakinyo alisema moja kwa moja kwamba Twaha Kiduku ni mwanamke tu, na endapo itakuja kujitokeza pambano kati yake yeye na Twaha Kiduku, basi kwa upande wake litakuwa ni moja kati ya pambano jepesi sana kutokea kwenye maisha yake ya tasnia ya masumbwi. Na akawa ametoa nafasi ya kusema kwamba kama anabisha hilo basi aweze kujitokeza wakacheze sparring. Kwa hiyo hakuna bondia yoyote ambaye anaweza kujitokeza kwenda kucheza sparring. Mambo yakawa mengi sana mtandaoni, pia tukawa tunashuhudia baadhi ya wadau nao wakija juu kwa ajili ya kumcrush na kumzungumzia.
Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho alikizungumza. Tulimuona Haji Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, yeye akasema kwamba kuwaita mabondia wengine ni wanawake, ameweza kuwadhararisha wanawake, na akafika mbali akasema kwamba ikiwezekana Hassan Mwakinyo ajitokeze na aombe radhi. Baada ya hapo Mfaume Mfaume naye akaja akacomment akasema kwamba mvaa vikuku tu Hassan Mwakinyo hana uwezo wowote, na akawa ametoa kashfa nyingine ya kusema kwamba kule Tanga Hassan Mwakinyo haelewani na mabondia wengine kutokana na mwanamke ambaye amemgharamia kwa kila kitu aliweza kuchukuliwa na mwanaume mwingine ambaye pia ni bondia. Lakini kwenye swala la kuweza kupigana naye kwenye sparring, yeye akasema kwamba Mwakinyo akubali kupanda ulingoni ili wakaoneshane uwezo. Kwa hiyo tambo zikawa nyingi sana. Lakini pia tukawa tumeshuhudia na baadhi ya wengine wadau wakijitokeza kama vile Mwijaku, naye akajitokeza akasema kwamba ikiwezekana Hassan Mwakinyo awaombe radhi wanawake kwa sababu wamewakosea kwa ile kauli ambayo ameizungumza. Kwa hiyo mambo yakawa mengi, lakini mwisho wa siku kwa wale ambao wameweza kunitumia ujumbe kuniuliza kwamba nini kinaendelea kwenye kambi ya Hassan Mwakinyo ambaye ameiweka pale Masaki, kuna bondia yote ambaye ameweza kujitokeza kwenda kucheza sparring kati ya hawa ambao walikuwa wanahisiwa kwamba huenda wanaweza kupigana, lakini mpaka hivi sasa mimi kwa upande wangu sijapata matokeo yoyote yale kusema kwamba kambi ya Hassan Mwakinyo imevamiwa na bondia ambaye anataka akazichape na Hassan Mwakinyo sparring. Sio Mfaume Mfaume, sio Twaha Kasim Kiduku, wala sio Pius Mpenda ambaye hivi juzi kati naye alijinasibu ya kusema kwamba ana uwezo wa kuweza kucheza na Hassan Mwakinyo. Nikukumbushe tu Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda ulingoni mwezi wa 8 mwaka huu 2023, pambano ambalo atakuwa anawania ubingwa wa WBO. Pambano hili lina mambo mengi sana kwa sababu ni pambano la kimataifa, linatarajia kupigwa nchini Tanzania, pambano ambalo litakuwa na ugeni mkubwa sana kwa sababu mwenyewe Hassan Mwakinyo amekiri na kusema kwamba kwenye pambano lake hili atakuwepo rais wa World Boxing Organization, yani rais wa WBO. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anaendelea kujifua huku akisubiri email ya kuweza kuambiwa kwamba mpinzani wake ni nani, lakini taarifa ya kupanda ulingoni tayari anayo na ameambiwa ajiandae kwa ajili ya pambano ambalo litapigwa mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Sasa wadau wanasema huenda hiyo sparring ya bondia yote ambaye angejitokeza ingeweza kumsaidia Hassan Mwakinyo kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea kwenye hili pambano, kwa sababu anakuja kukutana na bondia mwenye viwango vya juu, japo hatujamjua, lakini ni bondia wa kimataifa ambaye atakuwa na hadhi kama aliyonayo yeye Hassan Mwakinyo. Je, wewe kwa upande wako ulitamani bondia nani angekuwa wa kwanza kwenda pale Masaki kwenye gym ili aweze kucheza sparring na Hassan Mwakinyo? Tukutane hapa kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.